E bana, ninalo Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Gazeti la Nipashe asubuhi ya leo linaandika washtakiwa ugaidi wapewa dhamana, mchungaji matatani tuhuma usafirishaji binadamu.
Na bwana,
Gazeti la Nipashe likiandika katika ukurasa wake wa kwanza, na kwa undani taarifa hii inasomeka katika kurasa za ndani.
wale waliokuwa wanaonekana kama mazombi ni kina nani?
Ni wale zile ni mbwembwe za waumini wale.
Ala.
Zungu ana taarifa zao wale.
Hebu zungu naziomba.
Ana taarifa zao.
Wabi anaitwa Zumaridi eh?
Eh?
Wale waliokuwa wanaonekana kama mazombi ni kina nani?
Ah, zile ni mbwembwe tu za waumini.
Kwamba
Mbwembwe tu.
Waliwapa tashtiti sana polisi wale.
Mm.
Yaani wewe si ndo unaenda kuwakamata.
Mpaka afande mmoja alikimbia yule, alikuwa amevaa shati kama la kwangu hivi yule.
Zile
Hiyo ni nini sasa?
Yaani kaa kwa kutulia.
Kwamba ni roho kama
kuna story babu ulitupa ilitokea sijui maeneo gani watu walivamia wakajifanya mashetani.
yani ni nini? Mimi nafikiri bahati nzuri wale polisi bwana Jazi ni wa Mwanza.
Eh? Ah, wale majamaa wana mbwembwe.
Ni wa Mwanza. Polisi ni wote wote kote.
Kila eneo wana nani taratibu zao.
Wana taratibu zao.
PGO inakuwa ni ile ile.
Ndio ile ile, lakini wakazi, aina ya wakazi.
Sheria zile
Eh.
Aina ya wakazi ambao
Utaratibu.
Kuna jinsi ya kudili nao wakazi wa eneo fulani.
unadili nao.
Mm.
Nafikiri wale walipaswa wapelekee polisi wa huku ama wa Mara.
Kwani wewe polisi wa Mwanza unawachukuliaje?
Wa Mwanza wakarimu sana.
Alafu babu hata uliwahi kunipa story, kuna baa ilivamiwa kati huku watu walitokea makaburini wakajifanya kama na wenyewe ni mazombi, watu wote wakakimbia.
Kama Zanzibar. Hapa Kinondoni.
Na hapa mjini Dar es Salaam kati
Watu
Sasa wale hawajapata polisi. Hawajapata polisi.
Ah.
Wale waliopata raia wenzao wakiwa washakunywa mvinyo.
wanakuja na sanda ile kutoka makaburini ile. Alafu una dunda dunda hivi.
Polisi wa maeneo yote ya Musoma kwa maana ya Mara, na polisi wote wa Dar es Salaam kwa maana ya kanda maalum.
Eh. Eh.
Arusha je?
Uwezo, sidhani kama Arusha anaweza ka disturb vile. Mpaka waangushe radio call. Alafu anakuangalia anajifanya wewe zombie.
Wale majamaa
Nini? Kwa sababu mimi najuaje kama nataka kunipola silaha na hiyo haya? Najuaje kama ni wewe ama ni mzuka? Na ukishaichukua silaha yangu utanifanya nini?
Lakini wale wametimiza moja kati ya maelekezo kwamba hakuna kutumia nguvu kupita kiasi.
Sawa. Yaani hiyo ni sheria na ni taratibu zao. Kama polisi hapaswi kutumia nguvu ya ziada isipokuwa tu usalama wake unapokuwa mashakani.
Maana wale jamaa walikuwa wanafanya wanapiga somersault.
Ngoja sasa, sikiliza sentence ya polisi.
kama picha la mazombi.
Yaani leo niko upande wao. Vizuri tu. Polisi hapaswi kutumia nguvu ya ziada isipokuwa tu usalama wake unapokuwa mashakani.
Maigizo.
Walihudhurika kwa?
Mimi pale nilikuwa nauona usalama wa polisi uko mashakani. Sijui wao wametafsiri vipi. Sababu huwezi ukaja mpaka usoni kwangu.
Wenyewe
Ile si kama
Hapo mimi nakuangalia. Nini?
Napisha mimi napisha tu pembeni.
Eti mwingine kabinuka. Nitakuja kupola silaha yangu ujue hamsije naye inapotumika. Mambo gani? Mimi nimewaangalia akasema nyinyi ni
Itakuwa walifanya utafiti wakajua hizi ni mbwembwe za
Wakajua hawa ni mbwembwe.
wale walipokuwa wanachecha wengine wanabinuka eti kila anayetoka mle ndani kwenye ile nyumba eti
kawaida tu.
wanaangalia picha za mazombi. Maigizo. Piga.
Kurasa za magazeti.